Rejea katika eneo hilo. Lakini kabla tuendelee kwenye swala jingine, swala la kisiasa, hebu tupate taarifa moja kisha tuendelee na huo mdahalo. Viongozi wa kaunti ya Kilifi wameunga mkono uamuzi wa gavana wa kaunti ya Kilifi na Amason Kingi kuunda chama kipya chenye chimbuko la Kipwani, wakiusifia uamuzi huo wakisema wamekuwa mayatima wa kisiasa kwa miaka mingi. Wakiongozwa na mbunge wa Magarini Michael Kingi, viongozi hao wameutaja uamuzi huo kama mwanzo mpya utakaowapa wapwani usemi wa kisiasa, kwa kuwa miaka mingi ukarimu wa wapwani kuunga mkono vyama vingine umekuwa ukiwagharimu kisiasa. Kwa sasa wamejiandaa kukienzi chama kipya cha Pamoja African Alliance, yani PAA.
Our hopes diminishing. When I look around,
Anataka kumpatia kongole ile kujisimamisha kama mwanamume aliyezaliwa mume. Unajua, ukisimamia chama chako wewe umetoka katika ile mifuko ya watu wengine. Hayuko, nilikuwa namtafuta lakini sijampata. Kongole Gavana Kingi kwa kuanzisha chama chake cha Paa, maana tukicheza tutapaa.
Pia nataka nami nipongeze Mheshimiwa Gavana Kingi kwa kutuletea chama cha Paa, na wito wangu ni kwamba kama watu wa Pwani na watu wa Kilifi tuunge mkono chama chetu.
Wengine tunapaa kule, wengine tunatangatanga, wengine tunaeleweka, lakini ile kitu tungeomba ni kwamba tutafute kiongozi ambaye atasimamisha nchi yetu iwe na amani.
Tunaomba nyinyi mkichagua viongozi, mchague viongozi wa maadili mema. Wafisadi tuwaweke kando, wale ambao wasemi ukweli tuwaweke kando.
Huu wema wetu ambao tunaopeana hapa Pwani, kuna baadhi ya viongozi wamechukulia kama ujinga. Na Waswahili wanasema unapokula na kipofu usifanye nini? Usimguse mkono, kwa sababu ukimgusa mkono utafanya aondoke akiwa na njaa, atafikiri.
Naam, mtazamaji, mayatima wanasema wamepata nyumbani. Maimuna, kule ni nyumbani sasa, inakuwa namna gani siasa za pwani ya Kenya ndio umepata mwanga ama namna gani?
Nafikiri kama sehemu yote nyingine, wapwani wamefurahikia hili jambo, wakiona kwamba kinara wa hichi chama cha Paa ni Mheshimiwa Kingi, na amezungumzia kwa muda mrefu akisema kwamba na sisi wapwani imefika wakati tujumuike, tuwe na shina letu.
Naam.
Lakini kwa kisheria twaelewa vyama vyote vinasajiliwa kitaifa. Kwa hiyo Paa ni chama cha kitaifa kama chama chochote kingine, lakini kina shina lake Pwani. Ndio maana unasikia wapwani wanasema sasa na wao wamepata nyumba, kwa hiyo wamepata mahali ambapo watajihisi na wao pia wana nguvu, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakijiunga katika vyama ambavyo viongozi wao wanatoka sehemu mbalimbali, na wameona kwamba pengine mambo yao hayajaweza kuwasilishwa kisawasawa. Wana masuala chungu nzima ambao wangependa kuyawasilisha, kwamba kama ardhi mfano wake, na pengine wameona hayakuweza kuwasilishwa. Sasa kuja kwa chama cha Paa na kuwa na kiongozi wake ambaye ni Amason Kingi, wamejihisi sasa wamepata mtu ambaye atakuwa ni sauti yao katika masuala ya kisiasa katika nyanja za kitaifa. Lakini kisiasa haswa Paa ni kama chama chochote kingine. Kwa hiyo hakiwezi kuitwa chama cha Pwani, ni chama cha kitaifa chenye shina lake Pwani.
Aha. Asante sana Maimuna. Daktari Likaka, kuna tunasema ni matrix, eh?
Nashukuru.
Kuna gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ambaye si mara moja si mara mbili ametangaza kuwania urais. Sasa hivi ujio wa chama hichi cha PAA una maana gani kwa uongozi wa gavana na pengine kwa azma yake kuwa rais mwaka ujao?
Ni vyema kwamba wapwani wameweza kujipanga na wameunda chama chao. Lakini ukiangalia katika siasa za Kenya ni kwamba wanatengeneza vyama ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuhusika kwa ile meza ya kitaifa, kuhakikisha kwamba ile national cake ambaye iko ni vipi wataweza kupata nafasi yao. Na sioni kwamba pengine huyo gavana ambaye anaondoka, Gavana Joho, kwamba atatumia chama hicho kuweza kutafuta urais. Namuona kama akona mtazamo ama msimamo wa kubaki kwenye chama cha ODM, na huenda atasukuma nafasi yake ile kupata nafasi yake ya uongozi kupitia kwenye chama hicho, hata kama si vile kwamba atataka kusimama urais.
ODM.
Kwa sababu tunaangalia vile ameweza kuegemea upande ule mwingine. Lakini ukumbuke siasa za Kenya na sasa muda ambao tuko nao hizi miezi 10, bado tutaona mengi na kutakuwa na mabadiliko, vyama zikiundwa, vyama vikijaribu kuja pamoja, pengine katika ile coalition ndio kile chama cha PAA kinapata nafasi kwamba kitakuja na kitakuungana na pengine OKA na ama pengine na kile chama ambayo ni cha UDA.
Lakini pengine haudhani ule mgawanyiko sasa wa viongozi kutoka eneo hilo, kuna wale ambao wameganda kwenye chama cha ODM, kuna wale ambao wameganda kwenye chama cha UDA, acha niseme, na vyama vingine kama vile Wiper bado wako pale pale. Je, unadhani pengine kitakuwa na mashiko kwa kiwango cha pengine kuweza kumtoa mgombea wa urais mwaka ujao?
Kwa sasa ni mapema sana. Kile ambacho naelewa ni kwamba kile chama kitakuwa na wafuasi wengi wa mashinani. Viongozi huenda wataweza kujitokeza vizuri wakati ambapo bunge itakapovunjwa, ama wakati ambapo tunaelekea katika mwaka wa 2022 kuona kwamba wakati huo wataanza kujiunga pamoja. Lakini kwa sasa itawasaidia wawe na nafasi ama sauti ya kuweza kujadili masuala kama wale wengine kama vile vyama vya Ford Kenya ama ile Amani, na itawasaidia wapwani kutoa sauti yao, na katika kupasa sauti yao ni vyema watasikizwa, na huenda pengine mwananchi wa kawaida akiwa na msukumo na akiwa kwamba amejiunga nacho sana, basi viongozi wao wataanza kuleta yale mabadiliko na kubadili vyama vyao.
Naam. Na Maimuna, manake si mara ya kwanza kumekuwa na majaribio ya kuunda chama chenye asili ya pwani. Tumekuwepo na vyama vingi, nadhani kwamba kulikuwa na chama kile cha Najib Balala Farasi, kukawa vile vile kuna juhudi zingine kukawa sasa kuna ule mgawanyiko wa pwani si Kenya. Si mara ya kwanza kwa juhudi kama hizi kuweza kuwekwa. Je, unaona kwamba pengine PAA ama PAA itafaulu?
Kwa hakika kweli kumekuwa na historia pwani kwamba kumekuwa na vyama kadhaa tangu wakati wa kupatikana uhuru, na vingine vilififia, vingine vilikufa, wengine walijiunda wakati ule wakajiunga kwenye KANU na vyama vikafa. Na kuna kaa juhudi za kina Shirikisho, Kadu Asili, Umoja Summit Party imejisajili. Kweli wamekuwa wengi, lakini nia yao ilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba wapwani wamepata mahali, nyumba, ama wamepata gari lao la kuwapeleka kule wanakotaka kwenda. Kwa hiyo si ajabu kwamba sasa hiki chama kimekuja na nguvu nzuri na kimejitokeza kwa vizuri, kimesajiliwa na kimeonyesha kina uwezo wa kuweza kujisimamia kama chama chochote kingine. Kugawanya na kutokugawanya, hiyo ni tutaona kwa wakati ukienda, kwa sababu siasa zetu tukizitizama kwa sasa, kila eneo imejitolea na chama ama vyama kadhaa kusema wanatetea haki za watu wa kwao ama wanataka kuungana. Na unakuta viongozi sasa wanakumbatiana, wanatafutana. Wale ambao walikuwa wakigombana sasa wamekuwa marafiki, na unaelewa siasa haina uadui wa kudumu wala haina urafiki wa kudumu. Siasa ni haja za viongozi kuhakikisha wamepata kile wanachokitaka. Kwa hiyo ikiwa kiongozi ameweza kubeba watu wake na akawaleta katika sehemu za kitaifa, akaonesha uwakilishi wake, basi ataweza kukaa kwenye ile meza kupata kile anachokitaka kwa niaba ya watu wake. Na wafuasi wake wanaweza kuwa sio pwani peke yake, kuna wafuasi watatoka sehemu mbalimbali za Kenya. Kwa hiyo ataweza kuwakilisha wengine zaidi ambao wanaelewa pengine kiongozi huyu anaweza kutuwakilisha. Ukiangalia Western kuna Ford Kenya, Western kuna ANC, Eastern kuna Chapchap, kuna Mama Ngilu, kuna Kalonzo Musyoka. Yaani kuna baadhi ya watu hata Mlima Kenya leo kuna vyama chungu nzima, lakini wanatafuta njia ya kuangalia kwamba je, haja zao zimetimu? Na haja zao zikitimu wataungana, kwa sababu hakuna hata mmoja wao aweza kusimamisha rais bila ya usaidizi ya wenzake.
Naam.
Ndio miungano inapokuja.
Naam.
Ukipiga hesabu hakuna hata mmoja anaweza. Aliyeweza ni Jubilee kwa sababu aliunganisha wengi. Kwa hiyo sasa lazima wanapokuwa wanasema watakusimama urais, wapige hesabu ya idadi ya vitu wanaweza kuvifikisha bunge, wakapata fursa ya kuunda serikali. Wale wasioweza kuunda serikali kipeke yao wataungana na wenzao, ile idadi ifikie kama ilivyotolewa katika sheria 50 plus 1. Wakiweza kuipata idadi ile, basi muungano hapo utaungama. Lakini wasipoweza kupata hiyo idadi na mtu asema anatakuwa rais, hapo itakuwa anatusumbua akili sisi wananchi wa kawaida.
Asante Maimuna Mwidau, mchanganuzi wa maswala ya siasa kutoka pwani ya Kenya, na vilevile ndani ya studio Daktari Likaka Luchetu ambaye tunazungumzia maswala mbalimbali, maswala ibuka na hasa kwenye sehemu ya matukio ya wiki. Mtazamaji, tutakuwa naendelea na huu mjadala muda si mrefu, nitakuwa naja na ama narudi na maswala ya siasa za Mlima Kenya na hasa tukimwangazia gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru. Kwa sasa naomba nipate mapumziko mafupi, tupatane katika